Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika amefika katika mdahalo huu, lakini amesema ya kwamba hatoshiriki kwa sababu Dr. Nchimbi hayupo.
Chama cha Mapinduzi CCM, taarifa walioichapisha kwenye vyombo vya habari kutokana na tukio hilo ilichapisha na kuandika maneno yafuatayo: Chama cha Mapinduzi CCM kinapenda kutoa taarifa kwa umma kuhusu kutoshiriki kwa katibu mkuu wa CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi kwenye mdahalo ulioandaliwa na kituo cha television cha Star TV. Chama cha Mapinduzi CCM ikachapisha taarifa ifuatayo kwa vyombo vya habari kujibu tuhuma hizo. Chama cha Mapinduzi CCM kikasema kinapenda kutoa taarifa kwa umma kuhusu kutoshiriki kwa katibu mkuu wa CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi kwenye midahalo ambao uliandaliwa na kituo cha television cha Star TV na kuratibiwa na ndugu Edwin Odemba tarehe 31 Agosti 2024. CCM ikautaarifu umma kuwa katibu mkuu hakukimbia wala hakudharau mdahalo huo. Balozi Nchimbi alifanya kila jitihada za mawasiliano na muandaaji na wakasikitishwa na jinsi ambavyo ameweza kuupotosha umma. Tarehe 10 Agosti 2024, mtangazaji wa kituo cha television cha Star TV ndugu Edwin Odemba maarufu kama Chief Odemba alimtafuta katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi kwa kutuma ujumbe mfupi wa simu akimuomba katibu mkuu ashiriki mdahalo huo wa viongozi wa vyama vya siasa uliopangwa kufanyika Jumamosi tarehe 31 Agosti 2024. Katibu mkuu alimjulisha kuwa masuala ya vyombo vya habari yanaratibiwa na katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, ndugu Amos Gabriel Makalla, hivyo awasiliane naye na akampa namba ya simu ya mkononi ya ndugu Makalla. Kwa sababu chanzo Odemba anaweza kuzieleza zaidi yeye mwenyewe, kwa sababu ambazo Odemba anaweza kuzieleza mwenyewe, katika kipindi cha takriban wiki tatu hakufanya mawasiliano au kumtafuta ndugu Makalla kama alivyoelekezwa na kushauriwa na katibu mkuu Balozi Nchimbi. Baada ya kuhisi kwamba nafasi ya katibu mkuu inaweza kuwa ngumu kupatikana kutokana na majukumu yake ya kikazi za chama, ndugu Odemba alimtafuta tena Balozi Nchimbi akiomba amuandae mwakilishi, huku matangazo ya mdahalo huo yakiendelea kumtaja katibu mkuu wa chama cha CCM kuwa ndiye atakayeshiriki. Badala yake katibu mkuu alimuelekeza ndugu Odemba kutofanya lolote kabla ya kupata mawasiliano na secretariat ya chama. Taarifa ya Chama cha Mapinduzi kaendelea kusema kimsingi ndugu Odemba alitaka wananchi wadanganywe kuwa CCM kupitia kwa katibu mkuu ilikuwa imethibitisha kushiriki katika mdahalo huo, jambo ambalo si sahihi. Taarifa hiyo ikasema pia katika mazingira ya kustaajabisha, wameshangazwa na machozi ya ndugu Odemba aliyotoa huku akielekeza lawama kwa CCM na kwa katibu huyo mkuu, wakati alijua bayana kwamba alikuwa hajapata uthibitisho wowote wa chama kushiriki, ikiwa ni pamoja na ukweli kwamba yeye mwenyewe alishajua kwamba alikuwa akiendelea kutangaza kuhusu mdahalo huo kama promo pasipo kupata ridhaa ya CCM. Katibu mkuu wa CCM ndiye mwenyekiti wa secretariat, na siku nzima ambayo ndio siku Odemba alipanga kufanyika kwa mdahalo huo kulikuwa na vikao vya maandalizi ya kamati kuu maalum ambayo inafanyika tarehe 1 Septemba 2024, jambo ambalo kwa namna yoyote katibu mkuu asingeweza kuwepo katika mdahalo huu hata kama angekuwa amethibitisha awali. Kushiriki kwenye mdahalo kukahitaji mashauriano na mafikiriano kati ya waandaaji na waalikwa. Mwisho taarifa ikasema tunaweza kutamka bayana na kwa uhakika kwamba katibu mkuu hakuwa ametoa uthibitisho wa kuhudhuria mdahalo huo. Hakukuwa na mdahalo na makubaliano yoyote rasmi ya yeye au mwakilishi wake kuhudhuria katika shughuli hiyo. Katibu mkuu wa CCM Balozi Nchimbi yupo tayari kwa midahalo, majadiliano na makongamano yanayolenga kujenga umoja wa kitaifa na maridhiano ya kisiasa kadiri ya taratibu zilizopo na ratiba yake ya kazi inavyoruhusu. Taarifa hiyo mwisho kabisa ikaweza kutiwa saini na msaidizi wa katibu mkuu wa CCM, na hiyo ni Septemba 1, 2024. Hii ni taarifa ambayo walitoa chama kupitia kurasa zao mbalimbali za kijamii ikiwemo mtandao wa Instagram.